Serikali inaendelea kufanya mapitio kupitia tume iliyoundwa na Wizara ya Elimu ya kuona namna gani itaweza kuanza kukopesha pia elimu ya kati.
Mama Samia safi.
Lakini pia bajeti ya mwaka huu ambayo tumeendelea kuiweka mpaka bilioni 570 na wanufaika zaidi ya 100,000. Tunataka tuone kila mwanafunzi Mtanzania anayetoka kwenye familia isiyokuwa na uwezo wa kujilipia gharama mbalimbali kwenye vyuo ananufaika na mkopo huu. Kwa hiyo maboresho ya serikali kwenye sekta ya elimu yanaendelea, na Mheshimiwa Mbunge, kama ambavyo mara kadhaa umekuwa ukisema bungeni juu ya jambo hili, tulishawahi kukujibu na wewe umelirudia tena. Inaonekana hili jambo unataka ulione likifanikiwa. Naibu katibu mkuu yupo, tuendelee ile tume ikamilishe haraka ili hao vijana wa diploma na wao waingie kwenye mpango wa kupata mkopo wa elimu ili wapate elimu yao vizuri. Ni kweli kwamba waheshimiwa wabunge walishauri serikali kwamba tumejikita sana kwenye degree, lakini tumesahau kwenye eneo hili la kati ambalo ndio lina wataalamu wanaoingia field. Unapozungumzia mjenzi, huyu mjenzi wa ngazi ya certificate ndio anayeshika tofali na kijiko na kulijenga. Huyu wa degree kazi yake nyosha hapo, weka hapo, hapo mitanga ndio kazi ya mtu wa degree. Kwa hiyo ni bora tuimarishe pia na huku chini ili tupate watu ambao wanaingia kwenye vitendo vya moja kwa moja. Tumesikia wazo, ushauri wetu kama serikali naendelea kuifanyia kazi. Kwa hiyo wasomi wetu mlioko hapa, wale ambao mmeingia na bado hamjanufaika na hili, tutakapokamilisha, kama utabaki bado chuoni ukikukuta, na wewe pia utanufaika.
Kwani hilo nalo dogo?
Vya ngazi ya certificate na diploma, lakini na vyuo vikuu vinavyotoa diploma, vinavyotoa degree. Vyote hivi vinaratibiwa na Wizara ya Elimu na vyenyewe vimepata fedha. Leo nakuja kuweka jiwe la msingi hapa, ni ushahidi kwamba vyuo vingi vya elimu ya juu vimepatiwa pia mgao huu na tunaendelea kuboresha.
Majaliwa oye!
Tunapojenga jengo kama hili ambalo pia litakuwa na vyumba vya mihadhara, lakini maabara ambazo zinagusa sekta yenu, lakini pia tunajenga clinic ambayo itakuwa inatoa huduma kwenu, wakufunzi na familia zao, lakini pia mkuu wa chuo amesema watahudumia pia na Wanaarusha. Ni eneo kubwa, lakini tuna bweni, na huo ndio mkakati wa kuongeza mabweni. Mabweni tulionayo sasa tumeona hayatoshi kwa sababu usajili wa wanavyuo unakuwa mkubwa, unaongezeka kila mwaka. Nataka niwaambie tutaendelea kuongeza fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni.
Majaliwa oye!
Sekta ya elimu imeendelea kupata mashiko, kwamba imeendelea kutoa tija kwa Watanzania.